Wako yani ulama wanakhtilafiana kitu moja, baada maamuma kusoma Al-Fatiha intakiwe anyamaze kidogo ile watu hawasome Fatiha.
Ndio.
Imekuja hadithi mingi pokea Imam Baihaqi wa ghairu, lakini kwa bahati mbaya hadithi wote ambaye inalazimisha imam baada kusoma Al-Fatiha kwa sala ya sauti takiwa anyamaze, inaitwa sakatat salah, sehemu ya kunyamaza ndani ya sala maamum imamu. Na hadithi zote sio sahihi, ina dosari.
Ndio.
Wako ulama wanasema imamu baada ya kumalizia Al-Fatiha asome sura zake na maamuma yeye asoma yake. Kuna watu wanasema ambe nafasi ya kusoma
Maamuma.
maamuma. Ni khilafu, lakini hadithi sahihi kuhusu hii sijaona mimi wala hakuna. Sasa na kama imamu ataacha kidogo kunyamaza kidogo, maana hawezi kunyamaza mpaka amalize muda mrefu. Sasa itakuwa shamrisho imamu asema Fatiha baada asome sura nyingine hapa yamesema sana, na hii sio sahihi. Kunyamaza kidogo, wako ulama wanasema sio mbaya, lakini hakuna hadithi yani imethibiti sahihi anasema imamu inalazimisha lazima anyamaze. Naam.